Mwanamuziki Nandy, ama wengi wanavyopenda kumuita The African Princess, ndio mwanamuziki wa kwanza wa kike kuwahi kupata views zaidi ya milioni 10 kutoka East Africa. Well, kando na kwamba 2017 aliwahi kupata tuzo katika tuzo za Afrima 2017 ambayo ilikuwa toleo la 4 la tuzo hizo, mwaka huu pia amekuwa nominated katika kitengo cha Best Female Artist in Eastern Africa. Well, kando na hilo, festival yake ya Nandy Festival imekuwa ikifanya vizuri sana. Kufanya festival si kitu rahisi kwa sababu hata wasanii wengine wengi sana wametamani kufanya kitu kama hiki lakini hawajaweza kufanya. Lakini mwanadada huyu ameweza sana. Hivi ni kitu gani ambacho kinampatia nguvu ama ni siri gani ambayo imeweza kufanya Nandy Festival kuwa very successful?
Well, usimamizi, timu yangu inafanya kazi kubwa sana.
Naam. Na maybe inavyoendelea kufanya vizuri, kuna uwezekano kwamba Nandy Festival itakuja nchini Kenya?
Itakuja lakini sio mwaka huu, mwakani.
Okay. Juzi kati tu hapa, I think ni last week kama last week but one, ex wako Billnass alipost picha mkiwa pamoja. Je, maybe kuna uwezekano ama mlikuwa na mpango wa kwamba mnarudiana?
No comment.
Unaweza kutupatia tu siri, possibility maybe 50%, 80%.
No, Billnass ni rafiki yangu sana sasa hivi wa karibu sana. Sasa siwezi kusema tarudiana, lakini ninachojua sasa hivi tuko karibu sana.
Oh, so kuna vile akirusha mistari kidogo pia unaweza kuingia kwa box.
Maybe. Asante.
Okay, tukimalizia tu watu wa Mombasa ama watu wa Malindi expect nini?
Watu wanajuaga mimi nikiwaga na Willypaul kitu gani kinatokea.
Aha.
So wasimiss waje.
So kitu kubwa kinaenda ku happen.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.